Nione tutam ya William Ruto, tutam ya William Ruto. Mheshimiwa Rais, hii Smart City ambayo unajenga kuanzia leo inaenda kubuni ajira ya kazi mara 5 ya nafasi ya kazi ambayo inapatikana pale Bungoma Town hapo. Hii Smart City, Mheshimiwa Rais, itabadilisha eneo hii ya Bungoma and our journey to Singapore will be a reality. And the people of Bungoma, we will forever be grateful for you, Your Excellency, and we will say that wherever you'll be, wacha Mungu akupatie afya mzuri ya kusonga mbele. Mheshimiwa Rais, asilimia 90 ya watu wa Bungoma hawakuwa na bahati ya kufanya kazi kwa serikali, ndio wakuwa na pension. Pension ya watu wa Bungoma hawa, Mheshimiwa Rais, ni kwa watoto wao ambao wanapeleka shule ili wapate kazi, watumie mpesa wakiwa wazee. Wakati huu wa njaa, wazazi wanajitayarisha kuunda mashamba yao. Serikali yako imetoa pesa ya masomo ya bure ya msingi na ile ya kusoma na kurudi nyumbani. Mimi nakuomba uongee na walimu wakuu waache kufukuza watoto ya shule ati kutafuta maharagwe korokoro mbili, sababu saa hii ndio wakati ya kupanda mahindi. Yule mtoto ambaye hajalipa pesa ya lunch, wakati ya lunch ikifika, aende akule kwao nyumbani, arudi aendelee na masomo yake. The definition of lunch, Your Excellency, sio ugali na chapati. The definition of lunch ni chenye mama yako ametengeneza, hiyo ndio lunch wakule na waendelee na masomo yao ya kwenda mbele. Jambo yangu ya pili, Mheshimiwa Rais, hii Smart City ikikwisha, wale watu ambao watakuwa wanafanya kazi hapa, wale wabwenyenye ambao watakuwa wanafanya kazi hapa, tunahitaji wale watu wamenona ndio wanunue chakula wananchi hawa kwa barabara ikwishe, ndio wananchi hawa wakuwe na pesa ya kusonga mbele. Huyo rais tumpe tutam, tusimpe? Nione tutam ya William Ruto, tutam ya William Ruto. Rais, wale wanasema wewe uko na kilo kidogo, sio wewe peke yake. Hata mimi wanasema mimi kilo yangu haitoshani kama ile ya kurukuru, lakini niko na akili ya kupeleka kaunti yetu hii mbele. Hii kiti ya gavana mimi natosha ama sitoshi? Niko sawa, siko sawa? Nione na kusema mimi niko sawa kwa mkono. Wale wanono wenye vifua kubwa, wenye kilo 200, nitawapeleka mapema na usubuhi. Hawezi tuweza.
Ndugu zetu wa Bungoma, nyinyi macomrades, jana, haya, nyinyi macomrades, jana Rais ametuongezea National Polytechnic ya Matili. Sasa hapa Bungoma is also going to be a major attraction for education. Tuko na university, tuko na kisiwa, tuko na Bungoma Sang'alo, tuko na Matili. Hiyo ni maendeleo, si maendeleo? Jambo la nne, hapa Nzoia, I warned some politicians that Nzoia is not going to be a resurrection garden for failed politicians. Hawakunisikiza. Wanaenda huko wanapiga kelele. Sasa Nzoia inasiaga miwa. Sasa Nzoia inalipa wakulima. Nzoia itabadilisha uchumi wetu. All we need to do is to support the farmers, tuhakikishe Nzoia inaenda mbele. Jambo la nne, hapa Bungoma tuko highway ya kwenda Kampala. Tumeanzia barabara kule Lironi. Hii barabara yetu is going to be dual carriage, leni tatu, leni tatu mpaka Malaba. Mpangilio ya two term, two term, two term, two term. Nashukuru. Tulisimama hapa nikawaambia, my people, our people, it has been decided. And today we come here again to say, my people, our people, it has been decided. Kwamba 2027 ni two, ni two, ni two, two. Hapa Bungoma Nataka kuhakikishia ile mambo rais amesema, level 6 hospital. Kawaida tunaenda Eldoret, tunaenda Kisumu, tunaenda Nairobi, hata wengine wanaenda Mulago. Sasa tutakuwa na hospitali yetu hapa. Hii MTC yetu, hii KMTC yetu, rais aliamrisha kutokana na maombi ya mbunge wetu huyu Makali kwamba wanaenda kujengewa hostels hapo. Vile tunajenga hostels Sang'alo, ndio tunajenga Kisiwa, ndio tunajenga Matili, ndio tunajenga Kibabii, ndio tutajenga hapa KMTC. Sasa mimi nataka kuhakikishia wananchi that in our lifetime, Bungoma will become a city. In our lifetime, the skyline of Bungoma will change. Ile sasa nawaomba vijana, nyinyi vijana yetu, you know you are my first and last line of defense. Mnajua hiyo? My first and last line of defense. Tunataka mpandishe hiyo nguvu iende pia kwa rais wetu. Mwisho kabisa, sisi kama watu wa Bungoma, work together as one, face our destiny as one, and head to Singapore together. Sasa Bungoma mnasemaje? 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 Hebu nione two term, two term, two term, two term, two term. Asante sana Mheshimiwa Rais, unaendelea kukaribishwa hapa Bungoma.
Si mmesikia vile Weta amesema? Tuko na nafasi ya kujenga level 6 hospital. Nilipata pesa ya hospitali mbili. One of the hospitals ya 8 billion shillings itakuja hapa Bungoma. Na mimi narudi hapa mwezi wa 9 kuja kuanzisha hiyo level 6 hospital hapa Bungoma. Bungoma hoye! Bungoma hoye! Kwa hivyo tumekubaliana watu wa Bungoma? Ni tutam ama si tutam? Hebu nione tutam, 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 tutam. Harambee! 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 Ati Bungoma mnasemaje? Ati Bungoma mnasemaje? Ati Bungoma mnasemaje? Wapi nduru ya Mheshimiwa Musa?
Largest trading partner of Kenya. Tunaelewana? The largest trading partner. Lakini mazao ya hiyo trade haikuwa inaingia vizuri hapa Bungoma, haikuwa inaingia vizuri Kakamega, haikuwa inaingia vizuri Busia. Sasa tunasema kwamba hii miradi Mheshimiwa Ruto anasukuma, now the people of Bungoma, people of Western Kenya shall benefit appropriately and fully from the trading partner of Uganda. Hapo ndio tunataka. Jambo langu la pili na la mwisho, mumejiandikisha kwa kura? Mumejiandikisha? Mumejiandikisha? How many of you are registered? How many of you are registered? How many of you are registered? We want to appeal to you, watu wa Bungoma, vandu wa Bungoma, tunataka tu appeal kwenu kwamba ushindi wa 2027 wa Mheshimiwa William Samoei Ruto tunataka uwe thabiti, kamili and final, ili mtu akijaribu kwenda kotini atashindwa kutoa ushahidi kule kotini. We want a thorough, successful, democratic victory. Mtampatia kura? Murahana? Hebu nione kama ni two term. Two term. Two term. Two term. Asanteni sana.
Oparanya.
Bungoma oye! Bungoma oye! Mulembe bose! Abalamu musangalile okhulola baba wa taifa Basi mimi pia nataka niungane na ndugu zangu ambao wameongea mbele yangu kutoa shukrani kwa Mheshimiwa Rais kwa yale yote ambayo amefanya sehemu hii, haswa mambo ya miwa imetusumbua miaka mingi sana, karibu miaka 15 iliyopita. Mambo ya miwa umefanya, mambo ya miwa imelainishwa, sasa iko sawasawa. Ya pili, kwa mambo ya kilimo, nilikuwa hapa tukiongea mambo ya kahawa. Mujue ya kwamba Bungoma nje wa Mount Kenya ndio number 1 kupanda kahawa katika Kenya hii, na mimi nataka mshikilie hapo, kwa sababu mambo ya kahawa itabadilisha maisha yenu. Na tayari rais amepeana pesa ya kununua mbegu ya kusaidia wananchi kupanda kahawa. Kwa hivyo nataka mupande kahawa kwa wingi, tuko pamoja. Ile project leo ambayo umeanzisha kule Narok, ile ya railway ambayo itafika Kisumu, ifike Kisumu, ipite kule Vihiga, ipite kule Kakamega, ipite hapa Bungoma na ingie kule Malava. Hiyo project ni project kubwa ambayo itabadilisha maisha ya watu wetu. Kwa hivyo mimi nimeamua na wenzangu tutashikana pamoja tuone ya kwamba Mheshimiwa William Ruto amerudi miaka ingine 5. Tuko pamoja? Arudi miaka ingine ngapi? Hapo kama jamii tukishikana na yeye, basi tumuinue na yeye pia atatuinua. Lakini tukifanya two term, mchukue kura, kwa sababu mwaka huu ni wa kuchukua kura. Tuko pamoja? Harambee! Harambee! William Ruto! William Ruto! Asante.